Wapatao 76 ambao walipatiwa mafunzo ngazi ya mkoa kuanzia tarehe 6 mwezi wa 7 hadi tarehe 26 mwezi wa 7 watakaoenda kufundisha jumla ya makarani 859. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakufunzi hawa wamegawanywa katika vituo vitatu vya kutolea mafunzo ambavyo ni Paul Makonda Sekondari yenye idadi ya makarani wapatao 310 ambao watakaa kwenye vyumba vya madarasa 6. Kituo kingine ni Kisota Sekondari ambao watakuwepo makarani 205 watakaokaa kwenye vyumba vya madarasa 4, na Abdujumbe shule ya sekondari makarani wapatao 344 ambao watakaa kwenye vyumba vya madarasa 7. Mheshimiwa Mwenyekiti, makarani wasimamizi wa maudhui na TEHAMA hawa watafundishwa kwa muda wa siku 21 kuanzia kesho tarehe 29 mwezi wa 7 hadi tarehe 18 mwezi wa 8. Vile vile tumejipanga kwa kutengeneza muundo wa namna ya kuyaendea mafunzo kwa kuwachagua viongozi kati yetu. Kutakuwa na kiongozi wa utawala, viongozi wa vituo, wasimamizi wa kila darasa. Majukumu yao ni kuhakikisha mafunzo haya yanaenda kama ratiba ilivyopangwa pamoja na kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kujitokeza wakati mafunzo yakiendelea.
Kwa maendeleo. Jiandae kuhesabiwa. Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mgeni wetu rasmi, kwanza nikushukuru kwa kutukutanisha hapa siku ya leo, lakini pia niwashukuru walimu wetu wahitimu kwa kukutana siku hii kwa ajili ya kujadili haya na kupokea maelekezo ambayo tutaenda kuyapokea kutoka kwako mkuu wa wilaya. Ninayo machache ya kuweza kushare na wenzetu kwa kifupi sana, kwa ruhusa yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Tunakwenda kufanya kazi ambayo tumetoka kuimaliza kwenye ngazi ya mkoa, na mimi mara zote napenda kusisitiza nidhamu katika sehemu zetu za kazi. Wakati wote nidhamu ndio chanzo kikuu cha mafanikio. Namna tutakavyo behave sisi ndivyo na wale ambao tunakwenda kuwafundisha watakuwa na utayari wa kupokea yale ambayo tunakwenda kuwafundisha. Tumekuwa tukisisitizana mara kwa mara, ndugu zangu, kwamba hatuhitaji kumchukulia mtu tofauti na vile tulivyokuwa tunachukuliana sisi wakati tunapeana mafunzo ngazi ya mkoa. Kila mtu athaminiwe, kila mtu apendwe. Tunakwenda kudili na watu wazima, na watu wazima wanapenda kupendwa na kutambuliwa. Ukifanya hivyo tayari darasa lako utakuwa kila saa darasa lako linang'aa, na wanafunzi utakaokuwa unawafundisha watafaulu mpaka utashangaa wewe mwenyewe unayefundisha.
Naomba nianzie hapa ambapo mwezeshaji wetu hapa aligusia kwenye swala zima la idadi ya makarani na wakufunzi ambayo ilikuwa iwepo Kigamboni, lakini sasa kuna baadhi watabaki Kigamboni na wengine ambao wataenda kusaidia kwenye wilaya jirani. Niseme tu kwamba kazi ni ile ile, nafasi ni ile ile, swala tu ni kwamba location inabadilika. Naamini tuna uwezo wa kufanya hilo bila tatizo lolote. Linawezekana. Kwa sababu lengo ni kuhakikisha zoezi letu linafanikiwa. Na mpaka tunajikusanya kuwa hapa, kwa maana wote tuna lengo moja la kufanikisha hili zoezi. Kwa hiyo naamini kubadilika kwa mabadiliko madogo yaliyojitokeza, sidhani kama itakuwa changamoto kubwa sana. Lakini mbali na hapo, bado kuna room ya wale ambao watakuwa na very genuine reasons za kutoweza kufika kwenye eneo lingine. Nayo hiyo room pia ipo. Tutasikiliza, tutaangalia sababu yako iko vipi, na je, uwezekano huo uko kwa kiasi gani kuweza kukuweka kwenye kituo ambacho ungeshauri uwepo. Kwa hiyo yote yanawezekana. Maana ukimwambia mtu hutakuwa hapo, hutakuwa kidogo inaanza. Nitaenda wapi? Nitaenda vipi huko, sijui nini na vitu vya aina hiyo. Lakini ni itoshe tu kusema kwamba kila kitu kinawezekana jamani.
Hii kazi si kazi kama tunavyoweza kusema kwamba ni kazi, lakini kwa asilimia kubwa ni swala la kujitolea zaidi. Kwa hiyo nawasihi sana tulibebe kwa hivyo ili tuweze kufanikisha eneo letu lote liweze zoezi liweze kwenda sawa, tujue idadi yetu na zoezi liweze kwenda kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo naamini linawezekana na naamini tutalifanikisha bila tatizo lolote. Lakini pili, nipende tu kuchukua nafasi hii kusema kwamba nyie ndio mnaoenda kutufundishia wale ambao wengi zaidi. Yaani nyie ni kundi dogo ambao mnaenda kufundisha watu wengi zaidi ambao watatumika kwenye zoezi hili. Nilikuwa nauliza kabla sijaja hapa, nikasema darasa moja litakuwa na watu wangapi? Wakanipa idadi. Ni idadi ambayo nzuri kabisa, yani kwa mawasiliano tu ya mwalimu na mwanafunzi ni idadi nzuri sana. Inawezekana. Lakini kikubwa ni kwamba nyie kama walimu, jinsi gani mtatoa ile elimu kwa wale waelewe kazi inafanyika vipi ili iwe kazi yenye tija. Kwa sababu kufaulu kwa mwanafunzi kunategemea na mwalimu. Kwa hiyo nyie sasa ndio jicho letu sasa hivi. Kwa jinsi gani mtawatrain hawa watu ili waweze kuwa watakaweza kufanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa na tuweze kupata matokeo mazuri. Kutofanyika vizuri kwa zoezi hili kwa maana ya taratibu zinazotakiwa kufanyika ambazo nyie mnazijua, itakuwa sasa nyie ndio mmetuangusha, sio wao. Kwa sababu wao wanategemea kupata elimu hii kwa umakini mkubwa kutoka kwenu. Kwa hiyo niwaombe tuitumie nafasi hii vizuri, kwa sababu sisi kwa maana ya nyie ndio ambao mmebeba ujuzi wote. Sasa mkausambaze chini ili wale waelewe wanatakiwa kufanya nini kwa wakati gani. Nature ya binadamu akitoka kufanya kitu leo anaweza kukaa siku mbili, wakati mwingine hata like some hours later inapotea, anasahau kwa sababu tu ya nature yetu jinsi ilivyo. Lakini sasa ili uweze kuangalau kwenda vizuri, basi vile vinotes kabla hujaingia kwenye darasa lako ujiandae vizuri, angalau uwe na some tips ambazo zitakupa mwongozo vizuri. Ili hata ukienda hata kuna sehemu umestaki, ukirudi pale kwenye karatasi yako ukiangalia kwenye daftari lako ukiangalia unakumbuka unaenda nalo. Kwa hiyo niwasihi sana tuchukue hizo techniques za walimu ambao wametufundisha sasa kwenye mlolongo wa kawaida wa elimu, tuzibebe hizo ili tuweze kwenda nazo vizuri. Kama nilivyosema mwanzo, nyie ndio mtatuzalishia, yani matokeo ya zoezi hili kwa kiwango kikubwa yatategemeana na nyie mmewafunza vipi hawa ambao mnaenda kuwafundisha. Kama hawatakuwa sawa hawa, tutawalaumu nyie. Na naamini hilo halitatokea, si ndio jamani? Naamini hilo halitatokea. Kwa hivyo nawaomba sana tujitoe, tuwe na nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu hata wao pia watajifunza hivyo vitu kutoka kwetu sisi ambao tunawafundisha. Tuonyeshe nidhamu ya hali ya juu, tujitoe, tushirikiane nao. Unajua kwenye mafunzo aligusia hapa mwezeshaji akasema mnakutana watu wazima kwa watu wazima. Sasa mwingine ukimwonyesha tu njia, yani kwa sababu kadogo tu ka kumfanya kama ahisi kama unamdharau hivi au umsikilizi au nini, anaona anaweza akakuchukulia tofauti. Kumbe huenda hata hukuwa na lengo hilo. Kwa hiyo tujitahidi sana kujiweka kwenye mstari ambao tutajenga mazingira ambayo yatakuwa ya kirafiki zaidi, lakini yenye ushirikiano mkubwa, ili wao wawe wazi kuuliza ama kupata ushauri ama kupata maelezo ya ziada pale wanapohitaji. Lakini pia na nyie muwe na uwezo wa kushirikiana nao kwa urahisi zaidi. Nature ya mwanafunzi akimuona mwalimu, mimi kuna mwalimu mmoja alikuwa anatufundisha hesabu. Kila ukiingia darasani ukikosa hesabu anakufinya sikio hivi. Akikushika hapa akikufinya mpaka unabaki sikio linawaka kama moto hivi.
Sasa watoto wote mwisho wake sasa wanakimbia darasani. Yaani hata ukiwa unataka kujiuliza swali unaogopa kwenda kumuuliza. Unasema huyu asije akanigeuka sasa hivi hapa akanifinya. Kwa hiyo vile unavyo behave ndivyo vile ambavyo unamruhusu mtu aje ashirikiane na wewe, akuulize zaidi. Yaani ule urafiki unaoujenga na mazingira ambayo unamjengea ndo yanamfanya awe wazi, atake kuelewa zaidi na iwe rahisi kwake kushirikiana na wewe zaidi. Kwa hiyo ni mazingira hayo ambayo naamini yatatuwezesha muweze kufanya kazi yenu vizuri, mtoe elimu yenu vizuri, na madarasa ambayo mtayasimamia yatoe watu wenye uelewa wa kutosha katika kufanikisha zoezi hili. Lakini pia wakati tunaenda kwenye hili, tukumbuke swala zima la maadili. Ukishakuwa mwalimu, wewe ndio kioo cha wanafunzi wako. Sawa? Unaingia darasani, sketi yako imepanda mpaka huku, mpasuo mpaka hapa. Sasa mwalimu, kesho mwanafunzi akija na yeye kapiga kaptula imeishia hapa, inakuwaje? Tunajua taratibu za serikali ni kuvaa mavazi yenye staha. Kwa hiyo tuzingatie pia na hayo. Tuwe watu wenye maadili yetu, tutumie lugha zenye staha, tutumie mavazi yenye staha, tuzingatie maadili yetu kwa ujumla. Jamii za Kitanzania huwa zina maadili mazuri sana. Kwa hiyo tuzingatie maadili yetu. Najua sisi wote ni binadamu, tunaweza kuteleza kwa njia moja ama nyingine, lakini iwe hivyo hata mtu akija kuona anasema kweli mwalimu wangu leo kateleza, sio huyu. Lakini isiwe kwamba huyu mwalimu tangu day one namuona ndio hivi, hii ndio tabia yake. Kwa hiyo tuzingatie sana swala la maadili. Kwenye shughuli zozote changamoto huwa hazikosekani. Tunao wasimamizi watakaokuwa wanapitia hayo maeneo mara kwa mara, lakini hata mimi pale ambapo nitakuwa napata nafasi nzuri nitakuwa pia napita. Tusichoke wala tusione sio dhambi kuna changamoto yoyote ambayo umeiona ukaizungumza mapema.